Mzee Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa kama kawaida ndugu yangu. Zatoka juzi kwanza tulivyokutana KMC Mwenge kule.
Shukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Upo vizuri?
Hata mimi mwenyewe waandishi wa habari kama rais wa keke wote Tanzania waga na waombea muendelee kudunda dunda ili tuendelee kupeana taarifa. Maana kuna mashabiki ambao wapo majumbani wanataka wapate taarifa kutoka rais wa keke wote Tanzania kwamba kitu gani kilichojiri ligi kuu Tanzania bara, CRDB Federation Cup. Kwa hiyo mimi rais wa Tanzania nashukuru Mwenyezi Mungu hata mimi kuendelea kunifanya niendelee kudunda dunda. Kiukweli napumua kama namna inavimba namna hii kama chipa zee. Kuna mpya gani mjini hapa?
Tuelekee kwenye mpya sasa, mzee wa Utopolo. Bwana, mashabiki wa Simba wameonekana kulalamika na kulia vikali kwamba wenyewe wanalitaka NBC Premier League, hawataki CRDB. Wanasema wenyewe msimu huu afe kipa afe beki, wanataka NBC Premier League. Kwa upande wenu mnasemaje Young Africans?
Sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba ligi kuu Tanzania bara ina mwenyewe. Niwaambieni taarifa kabisa kwamba ligi kuu Tanzania bara ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga, na kwa sababu mimi ndo bingwa mtetezi, kwa sababu mwenye nacho akikiweka ndani kwamba na maamuzi akitoe ama asikitoe. Na tuliwaambia tunachukua back to back mara 10, tumechukua mara 4, tunakwenda mara ya 5. Kwenye kuhusu swala hilo la kusema kuchukua ubingwa, labda aenda katafuta sehemu nyingine, labda angeenda Zanzibar kule, aenda kajiwekeze, labda anaweza kapata kombe. Kesho kutwa hapa tumeona kuna kombe la Muungano, waenda kaambulia ambulie kombe la Muungano kule, lakini ligi kuu Tanzania bara NBC, kaka, kombe linatoka benki naliachaje kwanza kwa mfano mara 10 nimebeba mara 4 bado mara 6. Kwanza kombe gani wanalotaka? Kwanza juzi juzi hapa alivyotoa Kijolo na wale nani TRA kule, wao wenyewe walikiri kwamba Yanga bingwa, na mpaka sasa hivi mtoto wa Mudu ukimuuliza hapo vipi, anakwambia Yanga bingwa. Sasa tena akirudi, maana nimeona kule kwenye ligi kuu kule amekata moto kule, yani kule wanayamwaga, wakati wanayamwaga kule kwenye ligi kuu kule, sisi tunayajaza kule. Sasa baada ya kuyamwaga sisi tunayajaza. Sasa wakasema ligi kuu Tanzania bara sisi huko tena moyo ushakufa. Kwa hiyo bora tuangalie sehemu nyingine ambayo ni CRDB. Na ni kweli tumeona jana amefufuka kule nani kule Arusha kule walivyocheza na wale wagogo wale. Lakini hata wagogo wenyewe mimi nalaumu. Dakika 6 mtoto wa Mudi alishakandwa pale. Mwisho wa siku sasa kwenye 45 za kipindi cha pili Dodoma Jiji wakakata moto pale, wakakutana uji na mgonjwa, mtoto wa Mudi anabaki anajipigia kunikona. Watoto wa Mudi washafufuka huko kwenye CRDB, lakini wanavyolitaka lile kombe la CRDB Federation Cup, makombe yote ya benki haya. Lakini waelewe makombe haya yote mawili mwenyewe ni Yanga ndo bingwa mtetezi ambayo kayatia kabatini hapo ndani, nimetia kufuli Solex. Kwa hiyo aidha nitoe ama yani ni uamuzi wangu mimi mwenyewe niyatoe ama niyaache. Kwa hiyo sasa walivyofufuka kule CRDB, lakini waangalie kabisa huko mbele mbele wanakwenda kukutana nani kwenye ligi kuu Tanzania bara kule, wanaangalia point, nani mwenye point nyingi aenda kabebe kombe la Golden Leaf, au kama umefungana point wanaangalia mwenye idadi ya magoli ni nani, sijui niliona sijui. Kwa hiyo sasa nikiwaangalia vizuri vizuri wale watoto wale kwenye CRDB kule kuna mtoano kule. Sasa ili niende nikamnyong'onyeshe, maana si wanasema labda kama wamefufuka fufuka hivi kwenye CRDB kule, ili tuende tukamnyong'onyeshe mtoto wa Mudi ili akate moto kwenye FA na akate kwenye ligi kuu. Ninatakiwa sasa niwaombe wale TFF sasa, naomba kwenye robo finali ya CRDB naomba nipange naye yeye ili niende nikamdufue.
Robo unamtaka?
Namtaka kwa udi na vumba na mali. Sikafufuka kule Dodoma kule.
Au alichokufanyia kule Zanzibar?
Kaka, nimemwacha kapiga pira Winome kule, unaambia kapiga mpira mkubwa, mishuti on target kibao, mikono chungu mzima, pasi chungu mzima, wanafika golini mpaka mempa nani ujiko Diala, kaondoka na clean sheet kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kule tulimwacha acheze. Sasa mpaka tunapotoka kule sisi Yanga tukao tunafikiria nimemkosa kochaje huyu muhuni kumgonga huko Zanzibar kule. Wao ile sare wakashangilia mpaka kama amebeba makombe, mpaka amepokelewa na mavuvuzela hapa. Tukaona mtoto Abudi kaishi anashangilia sare. Kwa hiyo sasa kule Zanzibar nilimwacha amecheza lakini hakunifunga. Sasa tumempiga mara 6.5, kama ameshindwa kuifunga Yanga ya Zanzibar, yani haifungi tena. Si niliona sijui. Sasa ili mtoto huyu niendelee, ili nimnyong'onyeshe, maana kidogo walivyofufuka kule kwenye NB, kwenye FA kule kidogo anajitiatia matumaini hata kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa ili tumkate moto, tumkate matumaini, yani yule inatakiwa TFF kwenye robo finali hii naomba watupange naye tena. Mimi naomba kweli kweli haki ya Mungu, yani naomba usiku na mchana kwenye robo finali hii, afu robo finali kwamba uzuri kwamba waga TFF waga anaitoa anaipeleka mikoani. Sasa mimi naomba robo finali hii naomba nipange naye sasa, achague mwenyewe kiwanja, iwe mikoani, iwe mbinguni, iwe chini. Nikitoka huko chini napepea kama kumbikumbi nishamtengeneza. Robo finali namtaka ili nimkate moto kabisa huko kwenye FA. Ila kwenye ligi kuu kule waambieni wawe wapole kidogo, yani wazime kama sigara, maana wale watoto hapo
Utopolo, mahesabu yao umeyasikia? Kwamba wakikutana na wewe wanapiga zinabaki 3.
Mahesabu gani?
Ukikutana na Azam wanapiga Inakuwa wamekuzidi tena moja. Mahesabu makali hayo
Tunazungumzia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
kabisa.
Yule shoga yake mfunga madishi kwenye ligi kuu ashamalizana naye, mimi ndo sijamalizana naye. Sijui naelewana sasa. Sasa waambieni, kwani kukutana na mimi kwani mbali ndugu zangu ni usi mwezi wa 4 huu. Leo ni tarehe 10 na ngapi? 12 siku 13 sijui. Waambieni mwezi wa 5 sio mbali, tena tarehe za mwanzoni kabisa tunaukata huu mwezi wa 4. Inakuanza kuanza tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa 5 sio mbali. Waambieni kama anatutaka sisi tunataka zaidi. Yaani unaambia kama wanatuwinda, waambie anayewinda ndo anakuwa mwinda. Yaani anayewinda ndo anakuwa mwindaji zaidi. Kwa hiyo yeye sana niwinda mimi. Sasa mimi ndo namuinda zaidi. Tena namtaka kurudi nopo. Yaani tena tusiende mbali hata kesho. Wailishe tena ikiwezekana hata TFF bodi ya ligi katika huko kuelekea mwezi wa 5 kote huko. Hata hapa kwenye mechi za Mbeya City sio na nani wailishe, tukutane mimi na yeye tuone nani atachukua point 3 muhimu. Nimemwacha kule Zanzibar akacheza mpira mkubwa kule. Katoka na Diarra, katoka na clean sheet kule kibao. Man the match. Mtoto mmoja kapiga mpira mpaka umemwagika pale, lakini kashindwa kutufunga. Mtu amejidefense, nenda kamfunge kwa sababu mpira miguu anakuambia unavyojidefense unakaribisha mashambulizi mengi. Beki atazuia, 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 atachoka mwisho siku na kando sasa. Lakini kashindwa kutufunga kule. Atakuja kuifunga Yanga hii ambao unaona kila mmoja karudi pale kaka. Yaani pale sasa hivi nahesabu kasoro Mzize na Jobu tu, lakini wengine wote washarejea hapa. Mtoto wa Mudi huyu mwenye pila kombolela pila cha kubanga huyu.
Ila mzee Utopolo inaonekana wamedhamiria, wanakuambia kwamba msimu huu tukikosa basi tutatimua viongozi wote mpaka na matajiri wao.
Hivi katika wale mashabiki wanaobwabwaja kwenye mitandao ambao mimi nafananishaga wafu waliofufuka au kama wamekunywa mkangafu na wanzuki, hivi pale wa kumtimua Mangungu nani? Maana tu jamani, kwa sababu ile timu haina wanachama, ina mashabiki, mashabiki wenyewe waoya. Kama ameshindwa kumtimua Mangungu siku kwenye kikao kile cha nani kile, ile press yao, maana sio mkutano ule, mkutano wao mkuu ule, sio press mkuu ule, si Mangungu alikuwepo pale. Mangungu wale wanachama, kwa sababu mkutano ulivyo kwamba wanachama anatoa hoja na anatoa na anatoa maswali. Juzi pale unaambia amefanya mkutano Mangungu pale, unaambia kaonekana ni mwenyekiti bora kama mbabe. Alaka shabiki mmoja anaanza kutoa maswali mpaka Mangungu akamwambia wewe unanihoji nani? Kaa chini kwanza, jezi lenyewe umevaa feki. Watoto mudi kabidi wanyamaze pale. Walivyoona maswali yamezidi, Mangungu akamwambia jamani, tuiombee timu yetu. Tena siku hii timu ilikuwa inacheza nje kule kombe la ligi ya mabingwa kama unakumbukumbu. Mangungu akamwambia jamani, tufumbeni macho, tuiombee timu yetu ipo nje kule. Ile kufumba na kufumbua Mangungu hayupo nani? Haya, wamemfanyaje Mangungu? Si yule pale bado anatamba tu. Wakumtoa Mangungu nani kaka? Mimi nikuhakikishie nikiwa kama rais wa Tanzania, si kwamba mtimu wa Mangungu kaka, ni dai 200,000 nakupa mimi kaka.
Watoki.
Mangungu akumtoa nani kaka?
Kuwatimua sio Mangungu.
Wale walala nje, wale kina Kisugu, huyu mpiga. Hiyo Kisugu mwenyewe anabeba mizigo bandarini hapo, ndio aenda kamtoe Mangungu. Yule Mzalamo yule mlima miogo shamba huko. Kaka. Hao kina Jibimbili hawana maajabu yoyote. Nani akumtoa Mangungu kaka? Ili uweze kumtoa mwenyekiti inatakiwa uwe mwanachama, sio ni wana sijui. Kwa sababu mwenyekiti uchaguliwa na wanachama. Haya alomchagua pale nani? Huyo Kisugu au kaka wa kumtoa Mangungu bala yupo. Mangungu akimaliza miaka hii mitano tena, si inakuwaga 10 si 7.
Wao wanasema wamtoi Mangungu tu wote.
Nani wa kumtoa Mudi nani? Bwana tusiende mbali kaka. Juzi juzi hapa. Juzi juzi wakati anagongwa gongwa hapa na vile visale visale vile. Si walifanya mkutano wapi kule? Kule za Sinza kule. Hatujakutana hapa. Walikuwa wamefanya kile mkutano cha mchongo kule Sinza kule. Mwisho wa siku sasa wakaanza kumwambia nani? Huyu bosi wao Mudi huyu. Si ndio mtu wa pesa? Yes, ndio mfadhili wa ile timu. Wakamwambia wamempa saa 24 aondoke. Kilichofuata ni nini? Hawajatiwa ndani hapo nani hapo Central hapa. Mwisho wa siku wakaanza kuomba samani. Sio hawa. Bwana jizima data. Ndio maana nimekwambia wale watoto wapo kama mafuta taa ukitia kiberiti wamelipuka. Wale watoto wale sasa na nani? Kwanza wanavyoongea, angalieni nyakati wanazoongea, wala shapagawa. Wao wenyewe akichungulia kupitia darubini yangu, hata mimi mwenyewe nikiangalia, wanaona kabisa NBC hawachukui, wakiangalia CRDB hawachukui. Jana yenyewe mechi ya Dodoma Jiji la washukuru, wametuma pesa kwenye M-Pesa na wanashinda kule, vinginevyo walikuwa wanakandwa kule. Mtu amegongwa dakika ya 4. Yaani chap chap, unaambiwa hata nyama robo haifungwi vile. Wao wenyewe wanajua kabisa, yani pale wanaongea kwa kujikakamua. Ila siku zote wahenga nakwambia, ukimuona hata mgonjwa anarusha rusha sana miguu na mikono na anaongea sana hospitalini, ujue na dalili zote za kufa, wala na dalili zote za kufa. Labda nikutolee mfano mdogo. Siku moja mimi nimeenda Muhimbili hapo, nikamkuta mgonjwa anaongea na garagara. Oh nurse, mimi nimeshapona nataka kuondoka, nipe cheti changu niondoke. Yule nurse kaenda kumuita daktari, bwana mgonjwa anataka kuondoka. Daktari alipokuja kumwangalia mgonjwa kuja kufanya hivi, kuja akamwambia huyu muda wote anakufa, na kweli kafa. Kwa wale wanavyoongea, angalieni nyakati walizokuwa nazo. Wanajua kabisa kwa pira ambao unalipiga Yanga. Na juzi bado tumecheza ule mpira mdogo kimakusudi tu. Goli moja njeng, tukamwambia alozokeni tena. Kwa sababu Yanga sasa hivi tukipiga goli nyingi utasikia tumecheza mtu na mdogo wake. Tukipiga goli tena tutasikia Yanga kaishiwa. Sasa wanataka tufanyaje? Ndio maana nimekwambia wale watoto waacheni, tutakutana nao. Mwezi wa 4, mwezi wa 5 sio mbali. Tarehe za mwezi wa 3. Alafu uzuri nyenyewe tunakutana.
Kesho kutwa tuna tena sema yes ni mwenyeji. Acha sijui atatupeleka Zanzibar, sio atatupeleka wapi, sio atatupeleka
Wao wanaomba mechi ikachezwe Isamuhyo, Meja Jenerali.
Meja sio Isamuhyo. Ah, mbona hapo karibu? Hapo natembea hata kwa miguu. Watuambia hata mbinguni, yani iwe mbinguni, iwe chini, tujifukie kama kumbikumbi. Tena siku hiyo wachague wao wenyewe, wachague marefa. Tena ikiwezekana marefa wachukue wazazi wao waje wachezeshe waone kama hawajafa. Maana sasa hivi wanasema hawana imani na marefa. Jana kule kwenye meo, jana walivyoshinda kile kimechi na cha mchongo na Dodoma Jiji kule. Kule sijasikia habari ya marefa akimlalamikia. Lakini wakitoa sala mikigongwa sababu wanakuwa marefa. Sasa kwenye mechi ya mwezi wa 5 wachague uwanja na pamoja na marefa, kwa sababu marefa kibongobongo anasema hana imani. Sasa wanataka refa gani? Kwa sababu kwenye ligi kuu iliyoisha msimu uliopita walikabidhi ubingwa imemgonga mbili, walisema hawana imani na akina Arajiga, nani bodi ya ligi na TFF wakaleta makocha kutoka nani kule? Kutoka kule, kutoka Uarabuni kule. Mtoto mmoja hajafa kwa Mkapa hapo. Ah, anataka refa gani sasa? Kwa hiyo waambieni mwezi wa 5 sio mbali. Tena mimi nilivyokuwa na mnao. Tena hiyo mwezi wa 5 mbali. Ah, ndio maana nimekuambia chonde chonde TFF. Naombeni kwenye CRDB kwenye robo finali. Hii hiyo situkopeshe naye, maana nikiangalia pale nimeona timu za championship zote zimeondolewa. Kwa hiyo zimebaki timu za ligi kuu Tanzania bara. Mtoto Amuri ndio jana kaingia na mwenyewe, kaingia kwenye 18. Sasa niwaombe TFF ili kukata kamlemolomo, pie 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 pie. Naomba nikabidhi naye. Mwezi wa 3, mwezi wa 5 mimi naona mbali hapa hapa kwenye robo finali. Mimi najua kabla ya mwezi wa 5 huko tarehe 3 mwezi wa 5, mimi najua robo finali itakuwa ishachezwa. Kwa hiyo mimi naomba TFF chonde chonde nikabidhini hao wahuni. Na kwenda kumgaragaza siku hiyo ya Zanzibar itatokea. Hamna cha sare. Ah, kaka. Watoto wa Mudi hawa wenye pila kombolela, hawa butua butua. Ah, kaka. Hawa walikuwa wanapopoa nazi. Jana amegongwa, ametuma pesa kwenye pesa na baki kushinda kule nani kule Arusha. Ah, leta mtoto wa Mudi hata kama nimefumba macho hiyo mechi hatoki. Afe Mungu afe Mang'ati. Wao wanasema kwenye kombe afe Mungu afe Mang'ati, wanakuambia lazima bebe. Labda abebe ujauzito lakini sio kombe. Watoto Mudi wanakufa kaka.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Kaka walete lete mtoto wa Mudi. Wewe mtoto wa Mudi mwenye pila kombolela uje nitishe mimi wewe. Unaambiwa mtu mzima atishiwi nyaa wewe. Yaani mtoto wa Mudi kuifunga Yanga ni sawa sawa na mende kuangusha kabati. Hizo hizo tukutane mwezi wa 5.